Vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Bado siku 23, 23, yes, 23 mpaka mwaka 2016 kuisha. And kama utakuwa umenotice, 2016 imekuwa a very different year upande wa mziki. Yes, huko Bongofleva tumeona mapinduzi mengi. People are doing very great actually. Na kama utakuwa umefahamu pia, wanamziki wamesign ama wameanzisha lebo zao kwa wingi sana mwaka huu. Wamekuwa wakisign undergrounds, wengine wamesign wasanii wakubwa, and all that ni kujaribu kupeleka mziki wa Bongofleva mbele. Lakini kitu kimoja ambacho unawezekana ukawa ukifahamu ni kwamba kuna msanii ambaye kuna uwezekano mkubwa sana wa kusainiwa kwenye label kubwa iliyoko nchini Nigeria. Yes, I said it. Tammy The Baddest ni moja kati ya rappers wa kike. Unajua Tanzania tuna uhaba wa rappers wa kike ama wasichana wanaoimba mziki wa rap Tanzania. Na Tammy ni moja kati yao. Tammy ameeleza AyoTV kwamba yupo kwenye harakati za mwisho za kusainiwa kwenye label ya We The Best ya Nigeria. Lebel ya We The Best Music ilikutana na Tammy The Baddest wakati alipofika Nigeria, and wakasema kwamba wamemuelewa na wangetamani kupata msanii kutoka East Africa ili waweze kumlabel. And yeye Tammy anakidhi vigezo. Wao wakamwambia kwamba wanataka kumtengeneza another Victoria Kimani. Kama pia ulikuwa ufahamu, lebel ya We The Best Music ya Nigeria imesaini wasanii wakubwa kama Harrison aliimba After the Reggae Play the Blues, the Blues.
Jesu. After the reggae, play the blues, a blues, a blues. Make you do as I do, I do, I do. Enjoy yourself, baby boo, a boo, a boo. 'Cause even your boo get a boo, a boo, a boo.
Yes, huyu hapo ni moja kati ya wasanii ambao wamesainiwa kwenye lebel ya We The Best. Msikilize Tammy The Baddest kwenye exclusive interview na AyoTV.
Okay, well, hii wiki I might say ingawa ilishakuwa before niliambiwa hiki kitu ila sikujua kama ingekuwa hivi. And last December nilikuwa Lagos, nimezunguka Nigeria karibu sehemu tano, and sehemu zote hizo nilikuwa sio tu naenda na kaka, nilikuwa nakutana na watu wa kwenye industry yao na vitu kama hivyo. And then nikakutana na hawa watu wanaitwa We The Best Music. We The Best Music nilikaa nao wakapenda style yangu, na mwisho wa siku aliniambia kuna kitu tumeona kwako, tunahitaji mtu kama wewe, tulikuwa tunatafuta mtu kama wewe, we need to build another Victoria Kimani kutoka East Africa. And I was like, labda story. But juzi hapa nimepigiwa simu na We The Best Music wako ready kunisign, and yani ni mimi tu mwenyewe kwenda pale kwa ajili ya kuwa signed officially. And mtu anaweza akaniuliza We The Best Music ni kina nani? Ni watu ambao wako na kina Harrison, wako na watu na kina Skiibii, wako na watu wakina Humble Smith, yeah, na vitu kama hivyo. Na kuna msanii mpya anaitwa Caesar Duno anakuja sasa hivi. Yeah, so I think as a female rapper kwa sasa kibongobongo kuwa signed na Rebel kama ambayo ina watu kama hao Nigeria ni kitu kikubwa kwangu, you understand? So I hope this time atakuwa mtu mwingine kabisa, na nitakuwa nimefika hatua ya mwanzo kushare nini yangu, mziki wangu na wa Afrika, maana ilikuwa Tammy tu wa Tanzania marapa wengi hatukuwa na nani ile ya kufika mbali hata Afrika wakatujua, but this time I thank God Afrika labda watanijua, and I'm really grateful.
Kwa story mob na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo si nyingine bali ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere you know ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Kama hauja subscribe, listen to me vizuri. Kama hauja subscribe, unaweza ukasubscribe sasa hivi kwa kubonyeza hicho kitufe chekundu unachokiona hapo chini. Ukikibonyeza inakuwa rahisi sana kwako wewe kufahamu tumepost ama hatujapost. And of course tunapost every day. All the news unazipata kwenye millardayo.com. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere. Ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi.